Bwana akabariki neno lake. Leo ningependa tuangalie juu ya ufunguo. Hebu niwekee vifunguo pale, nionyeshe au tujikumbushe. Angalia hizo funguo. Funguo ni aina nyingi. Ukiangalia kuna hizo zote za magari nini, kuna ile kubwa. So ukiangalia unaona ya kwamba funguo ni aina nyingi sana. Kuna mafunguo zingine unakuta tunatumia remotes kama hizi za magari. Unakuta ya kwamba unaweza kufungua. Sikiza sauti, inatumia remote. Inatumia remote. Yale uko na funguo umeweka alama, lakini itasikika kweli? Iko mbali. Haleluya. Funguo. Funguo ni chombo kile kimetengenezwa, kitu ya kufunga kitu fulani au kufungua kitu fulani. Na zimetengenezwa na njia nyingi sana. Juzi miaka imekwisha, kuna wakati moja sijui kama ni walikuwa wametoka huko nchi fulani, walitumia hiki aka kasimu kandogo kamwisi. Waliingia kwa ndege, wakaweza kucontrol hiyo ndege nako kasimu aka tunaitanga mulikamwisi. Wakiwa mahali waliko, waliweza kufunga station zote za ndege mahali imetoka na mahali inaenda. Angani kuweza kuonekana sababu walitumia password za zile wenyewe waliweka. Waliweza kuinteract machini zote za nchi ile hiyo ndege imetoka na mahali inaenda. Walijaribu kuiangalia angani kuweza kuonekana, sababu ni watu wanajua the power au na mamlaka ya kifunguo. Ukiangalia funguo ni aina nyingi. Kuna wale wanatumia funguo aina hizo, hiyo wengine wanafunga ni za nyumba, zingine hata unakuta nyororo inawekwa, kufuli inawekwa, inafunga. Wengine unakuta ya kwamba wanatumia maneno kama vile Petro alipewa hiyo kifunguo. Haleluya. Amen. So kifunguo inatumika na njia nyingi sana kulingana na the technology, vile technology inafanya. Kuna magari nyingine imeingia, unakuta ya kwamba watu wanawekwa kazipu kama kale ako kasimu, inawekwa kwa mkono wa ushoto au wa kulia au kanawekwa kwa uso. Kanafindiwa password za hiyo gari, sauti, nini nini, kama laptops au computers. So mtu akiingia kwa hiyo gari, ukikaribia gari, sababu brain ndio huanza kufanya, ubongo ndio huo inaanza kufanya kazi ikiwa ya kwanza kabla mkono hujafanya kazi. Ukikaribia tu mlango, akili inaambia ile gari, because it is connected na mbaya ako kameo zip, kanasema ya kwamba kanasikia open the door, unaingia. Vile unataka kuseti kiti chako, unakuta kwamba hiyo gari inajiset according to your brain. Hallelujah. Inarudi tena kutoka pale, inaanza kujitoa belt, we mwenyewe unaweka. From there akili inasema sasa ni kuondoka, inanguruma, ina start. So inafindiwa kulingana na brain ya mwanadamu. Hallelujah. Unakuta inaondoka na inaenda. Na iwe inawezekana sababu waleo kompyuta hakuna kitu haifanyi. Unaona kuna wanadamu kule ng'ambo wametengenezwa. Siku ya leo ile tuko, miaka ile tuko, because the technology imetengenezwa. Miaka tunaenda hakutakuwa na kuoana au kuolewa. Utakuwa unaenda unatengenezwa bibi yako kerobot. Hata siko huko, hata huku zimekuja. I hope hakuna mtu amenunua hapa. Kuna hizo robots.
Robot ya mwanaume, robot ya mwanamke, kinafindiwa vile unafikiria, kinafikiria kama wewe, mna communicate. Today hizo marobot wanapata watoto. Halo, unapata kama mtoto ka robot. China wametengeneza, Americans wametengeneza, na kina hakuna haja ya kuoa. Tunaongea about the keys. Hallelujah. Keys. Unajua ulimwengu ina maneno mengi sana. Key ni nini? Eh? Key ina symbolize vitu viwili. Power and authority. Hii kifunguo ina symbolize power and authority. Power ni nini Kikuyu? Power ni nini? Inya. Ha? Authority? Wathani. Hallelujah. Inatumia those two things. Power and authority. Power and sema power and authority. Hiyo ndio key. Ndio inasimamia power and authority. Aliye na key ako na power ya kutawala hiyo nyumba yake au mahali popote, na he has or she has the authority ya kufanya kile anataka hapo, because unaweza kufungua, unaweza kufunga. Hallelujah. Hallelujah. Why? Ila ni gari iko pale, naweza kutumia the key niambie imba muziki, inaimba, na iambia nyamaza, inanyamaza. Why? Natumia the authority and power. Hallelujah. Are we together? So ndio unaona mtu anaitwa Petro aliambiwa na Kristo, nimekupatia kifunguo Petro, kile utafunga hapa ulimwengu kitafungwa mbinguni, na kile utafunga mbinguni kitafungwa hapa ulimwengu. Na ikawa ni hivyo. Petro akawa na authority ya ajabu sana. Alikuwa na neno moja akitembea, shando yake pekee akipitia mahali, because he has the power and authority, alipewa that key. Shando yake ikigusa watu wanaamuka wagonjwa. Maandiko inasema ya kwamba watu walikuwa wanaweka, wakisikia Petro atapitia Githurai wakiwa na Yohana, walikuwa wanaweka watu wagonjwa barabarani na watu wale wamekufa, ndipo sababu walikuwa wanajua kutumia that key. Walikitembea the shadow ikiwagusa wanaamuka wanatembea. Haleluya, haleluya. Mkristo, nilikuja kuangalia wakati ule nilikuwa naangalia haya maneno, nilinenewa haya maneno, I think it was on a Friday. Friday ndio tulipatana na mtu mmoja mahali tulikuwa tumeongea maneno, kuna mambo tulikuwa tumeongea miaka 12 imeisha, na alikataa kutimiza. Na wakati ule alikataa kutimiza, shinda ilitokea 2021 na ikaleta shinda kubwa sana. Na wakati ule tulipatana, aliniambia, mchungaji, yale maneno ulinikanya nikaenda nikafanya, saa hii nalia sababu mambo yangu yote imeharibika. Yale hakuna kitu inaendelea vizuri katika maisha yangu. Akaniambia, ningependa vile uliniambia, hebu rudia hiyo maneno tena, useme nami nitubu na mimi nitapona. Haleluya. Tukaongea, nikamwambia, tukaongea, tukarudia ile maneno, akarudia akaongea yale nimwambia usifanye hivi na hivi na hivi. Nikasema Bwana, nilimkanya kama mwanadamu, alikataa kutii, kamsamehe, akaomba msamaha. Haleluya, haleluya. Aliondoka, ilikuwa ugonjwa ina fulani. Jana nilistuka sana, akiniambia mchungaji, nimestuka sana. Kutii kule nilitii sauti yako, Nimeenda hospitali na nimepimwa mimi sasa I'm free. Hata daktari nimeshinda nikitembea hospitali. Nimeenda mpaka clinics zote, nimeenda mpaka Kenyatta, nimeenda wapi, kila mahali I'm free. Hallelujah. Jina la Bwana liinuliwe. Akaniambia sasa naye bwana yangu ndio nangojea ni juu tujue kama amepona. Naye bwana yake ndio nangojea. Jina la Bwana liinuliwe. Wajua ni kwa nini mashida zingine asiishi? Ni kutotii. Usipotumia kifunguo katika ile njia inastahili au puuse, ile kifunguo itafanya kazi because umepewa power and authority. Hii kifunguo sheria inasema hivi, ukitaka kufungua shika hapa handle, fungua clockwise. Ukienda the same kifunguo hii, ukishika hapa uende kufungua, haitafungua. Ukishika hii kifunguo na unaenda kufungua, ufunge anti-clockwise, unafungua anti-clockwise, haitafungua. Inahitaji utii sheria ya kifunguo. Kifunguo unaambiwa shika kifunguo, nenda clockwise na itafungua. Ukienda anti-clockwise, hiyo kifunguo haitafungua. Kutii ni sheria ya juu sana katika hali ya kutumia kifunguo. Kutii. Ukitii kifunguo, all the power and authority, utapata kufungua kile unafungua. Petro wakati ule alipewa kifunguo ya mbingu na ulimwengu, alitii, na ndio naona alifanya kazi ya Mungu vizuri sana na akaweza kushinda. Kutii ni number 1. Number 2, tuseme number 2, tumesema number 1 ni kutii. Number 3 ni kufanya vile uliambiwa. Hallelujah. Kwa ajili ya masaa, wacha niingie kwa maneno mawili matatu tu yale inafanya tukatae tufungue. Tumepewa vifunguo lakini kufungua ni ngumu. Kitu ya kwanza ni kudharau. Kudharau. Petro angedharau yule alimpatia hiyo kifunguo, hiyo kifunguo ingefanya kazi. Kudharau ni nini? Umepewa kifunguo kama ya kufungua nyumba, aidha umetupa au uliambiwa utumie clockwise ndio iweze kufungua, unakataa kutii, unafungua anti-clockwise au unashika the other side. Hakuna wakati ule useme ya kwamba sasa kifunguo ni ya nini, utupe hii kifunguo nilipewa, Sinaweza kufungua. Yani kudharau yale maneno uliambiwa na yule alikupatia kifunguo. Hiyo kifunguo utasaidika. Kutojua, kama vile maandiko inaandikwa inasema katika kitabu cha inaitwa nini? Proverbs 18:21. 18:21 Proverbs. Watu wangu wanapotea kwa ajili ya kukosa hekima. So ukiangalia unakuta Petro aliweza kufanya kazi kulingana na vile Mungu alimwambia, aliweza kutii. Kutojua, tamaa inafanya kifunguo ikatae kufanya kazi. Tamaa. Maybe uliambia ufungue pole pole, haraka, au unafungua unafunga mpaka ile kifunguo inakuwa ya kuharibika. Kukataa, ignorance ni kitu kibaya sana katika maisha ya kutumia kifunguo au power and authority. Kiburi ni mbaya sana. Ulipewa kifunguo uitumii, unasema sasa alikuwa ananipatia hii ya nini? Unaona unapeana. Petro aliweza kufanya kazi ya Mungu vile inastahili, na akaweza kufanya kazi nzuri sana.
Akafufua wafu kwa ile kifunguo alipewa na Mungu, akaweza kufanya vipofu akaona, akaweza kufanya miji ile imeharibika akairudisha pamoja. Aliitumia kulingana na vile alikuwa ameambiwa na Kristo. Na Yesu akamwambia Petro, nitakupatia kifunguo. Wakristo tulipewa kifunguo iliyo jina lake Yesu, lakini jina la Yesu halitumiki kulingana na vile inastahili. Unakuta kuna vile sheria inakuambia ya Kristo, unakataa kutimiza. Maybe umeenda kwa maombi, umeambiwa nenda chukua maji, ombea maombi fulani, ukunywa ile maji, na pale pale unapuuza. Kutoka pale ile maji haitakusaidia. Uliambiwa ondoka, enda, ukifika mahali sema kitu fulani, ulikataa kutii, ile kitu itakusaidia. Uliambiwa ukifika kwa nyumba fanya hivi na hivi, kabla hujakula nenda fanya hivi na hivi. Usipofanya ile kitu usingojee muujiza. Haleluya. Kutii ni kitu ya maana sana. Revelation 1:18. 1:18. Na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama mimi ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Mimi, ule anaongea ni nani? Ni yule aliye hai, aliyekuwa amekufa, Na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama mimi ni hai na hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na uzima. Ni nani huyu aliyekufa akarundi akafufuka na ako hai? Huu ni mwana wa Mungu, ni Yesu Kristo. Ali ako na ufunguo ya uzima wa milele milele, na ako na uzima hata ya kuzimu. Haleluya. Haleluya. Na hata na ya mauti. Ndio unaona tunapewa tukitii Kristo, Mungu anatupatia hiyo kifunguo. Nasikianga watu wakiuliza swali mara nyingi tu, wanasema wanafunga kifo. Na Mkristo anabebanga Biblia kubwa kama hii. Ati wanasema wanafunga kifo. Hao si waende hospitali. Usisikize challenges za watu, wacha waongee vile waliongea, ndio waliongea hata mbele yake Kristo. Ndio walisema maneno ya manabii wa zamani. Wanatimiza maandiko yale baba yao, mababu zao au baba zao hawakukamilisha. Yale baba zao hawakumaliza, hivyo hivyo. Ndio wanakuja watoto wao lazima wakamilishe. Kristo ametupatia uwezo, tukitii Kristo ametupatia uwezo kama vile alipatia Petro. Petro alikuwa anafufua watu, si ndio? Haleluya. Alikuwa anafufua watu. Na alikuwa na nguvu za kukemea maroho ya kuzimu, mapepo ya kuanguka, mapepo ya wazimu, mapepo ya kila aina, na ana uwezo kufunga mapepo, anaitoa ndani ya mwanadamu, anaifunga kusimuni. Sasa hapo ndio kuna kuanga na shinda. Wakati ule watu wanaenda kutangatanga mahali kila mahali kama watoto wa Kefa walienda kutangatanga, hawakujua katika kitabu ya Acts of Apostles, hawakujua anything. Walijua tu Paul anakemea because Paul alikuwa amepewa kifunguo na Yesu. Wakati ule katika Matendo ya Mitume, Paul au ule alikuwa anaitwa Saulo aliacha kupigana na kanisa, akarundi akabadilishwa maisha, akawa kipofu because Yesu ana uwezo wa kukufanya kipofu na ukuponya. Haleluya. Yesu akamfanya kipofu, alileta mwangaza mwingi, upofu ukaingia, na kutoka pale akashindwa kutembea. Akatumiwa nabii alikuwa anaitwa Anania, akaambiwa nenda uone mtu anaitwa Saulo, Nimemshika, umuhubirie neno na ataokoka. Anania kwanza alikataa sababu Saulo alikuwa mbaya, Saulo alikuwa mbaya sana, lakini aliweza kutii, akaondoka akaenda. Na wakati ule aliondoka akaenda, alikuta Saulo anashindwa kuona. Alimhubiria neno akiwa kipofu, akarudi tena akaongea naye, akamuuliza, ungependa Kristo akuponye? Akasema ndio. Hebu nieleze yale maneno Kristo alikuambia. Akamwambia, ameniuliza swali, Saulo, Saulo, wewe kwa nini unanitesa? Nikamuuliza swali, wewe Bwana uko wapi? Wewe ni nani? Akamwambia, ni mimi Yesu unayetesa. Haleluya, haleluya. Waka communicate na mtu wa Mungu na Anania. Anania akamwekelea mikono, macho yake, maandiko inasema ilitoka vitu ikaanguka, na kutoka pale Paul akaanza kuona. Paul akapewa kifunguo na Yesu ya kufungua wote waliofungwa, waliofungwa na nguvu za kuzimu, waliofungwa na magonjwa, waliofungwa na mawazo, waliofungwa na umaskini, waliofungwa na dhambi, waliofungwa na mambo yote. Haleluya. Naye kuna vijana walikuwa wa mtu mmoja, alikuwa na mtu mmoja Munjiu, walisikia Paul na wakaona Paul akikemea haya maroho na kufunga. Waliondoka wakaenda wakakutana na mtu mmoja alikuwa mwenda wazimu. Hawakujua, hawakufundishwa kutumia hiyo kifunguo vizuri. Walisikia tu wakaenda kuitumia. Haleluya. Hawa ni wale waisi. Mtu anaweza kuja kwako, badala ya angalie vile unatengeneza juice, badala ya kuulize, because unakuja na vitu unaweka, unakoroga, unaweka kitu kingine unakoroga, na kwa maana hataki kukuuliza, anaenda naye anakumbuka kitu fulani, niliona paupau, anaenda katakata paupau, anaweka pale, ina grind. Niliona kitu fulani kuku, anaweka, Aliona unaweka kitu kama kitu inafanana na sukari au chumvi, hakujua ni nini exactly. Anachukua chumvi badala ya sukari anaweka, juice inaharibika yote. Hallelujah. The same ndio unaona hii shinda iko kwa wanadamu. Hao vijana wa Kefa waliondoka kukemea mapepo in the name of Jesus wa Nazarethi, yule anahubiriwa na Paul. Mashetani waliuliza hao vijana, yes, tumesikia Paul tunamjua, Yesu tunamjua, nyinyi ni wakina nani? Walishindwa kujibu swali. Na kutoka pale maandiko nasema walitandikwa, wakararuliwa, mavazi kararuliwa, walirudi kwa mabibi zao wakiwa mfano ya yule mwenda wazimu. Mwenda wazimu alikuwa amerarua nguo zao, akabadilisha nguo sawa vijana ikawa imeraruka. Yule mwenda wazimu alikuwa na uchafu, walitoka huko wakiwa wachafu, walitoka hapo wakiwa wamefanana na yule mwenda wazimu. Haleluya, haleluya. Waliona mabaya, hawakuweza kutumia ile kifunguo kulingana na vile inastahili. Kwa hivyo siku ya leo lazima tujue ya kwamba vile kifunguo inatumika, tushike vizuri, ujue utaitumia namna gani. Wewe uliyeokoka, because Kristo alikupatia. Wengine walipoteza. Ndio unaona wengine hata kujifungua kutoka katika nyumba zetu. Nashindwa kujifungua mwenyewe asubuhi. Ninafungwa. Unajua shaitani wakati ule tumepewa kifunguo ya kuwafunga na kufunga kasi yake, naye mapepo haya hawa wanatutesa, wamepewa uwezo na mamlaka ya kutufunga. Unafungwa na usingizi. My friend, kuingia kanisani mapema ni ngumu. Unafungwa kazini, kwenda kumtumikia Mungu wako ni ngumu. Na everybody anakuwa na visababu yake, visababu vyake. Unafungwa, huwezi kutoka kwa nyumba ukafanye kazi. Na kila mmoja anakuwa na visababu vyake. Unafungwa hata kuongea vizuri.
Unaongea vibaya mpaka watu wanauliza, huyo mtu ameokoka kweli? Haleluya. Kama saa hii watu wanaongea vizuri sana, lakini unakumbuka ukija vile ulikuwa unaongea vitu vile watu wanasemanga matope. Nakumbuka ule mtu alikupigia simu asubuhi vile ulimwongelesha vizuri. Unakumbuka vile ule alikupigia simu asubuhi vile ulimwongelesha mbaya. Ulimi wako inatuniwa na shetani because shetani ako na kifunguo. Ako na remote. Vile anataka ndiye anafanya. Akitaka kufungua mlango anafunga. Haleluya. Halo. Akitaka kufungua, shetani akitaka kufungua mlango wa ulimi wako uongee vibaya, akitaka kufunga usiongee mazuri, akitaka upige kelele, na yuko kwako, ako barabarani, unapiga kelele, hewe nyinyi sijui nini. Kitaka unyamaza, ananyamaza, anakupatia nafasi kidogo. Sasa hiyo ni mtoto amekupigia simu akakwambia mzee ametoka kidogo. Unafika kwa watoto, kwa nini hamjapika? Unaanza. Unamaliza. Unangojea mzee jioni. Leke okay, wacha kuja naye. Akifika kwa mlango kabla chai unanyamaza. Unarudi sasa kwa ajili ya hasira, unatoka kidogo tena, unaenda kwa duka, unaenda unaitisha kitabu ya ndeni. Hebu nisabi nyina wakamau, nihesabie hiyo ndeni. Unajua siku hizi watu wa duka wanaiba. Unajua ndio wewe huyo. Unajua siku hizi hatumwamini. Unajua hakuna pesa mzuri. Unajua hakuna askari mzuri. Unajua hakuna mwalimu mzuri. Unapiga kelele. Unaona ma customers wanakuja, unanyamaza. Unaenda barabarani, unasalimiwa na mtu na umpendi, unanyamaza. Unakuja kanisani, unakuta mtu pale kwa geti, unaingia kanisani hata hujui kwa wapi. Tumehubiriwa, hata injili hujashika. Ile maneno ilikuwa inahubiriwa ndio naanza kupigia kelele. Unaenda unachukua ngale yako au unachukua matatu, unafika barabarani pale ndio unagonga, ndio unapigia watu on na wako mbali. Yaani sumbua. Na shetani kila anatumia remote, hayuko karibu na wewe. Naye pale kule kutimuni wanaweka 2 marks, ameongea hivi, wanaandika ameongea hivi kama reporters. Na ndio unaona maandiko inaongea about the reporters, wale walikuwa wanasumbua injili, wanaandika. Those reporters wanasimamia mapepo ile inatuangusha katika majaribu, wanarudi kwenda kuripoti ya maneno kule kusimu. Maandiko inasema aliyekufa na akafufuka na ako hai, ako na kifunguo ya mauti, kusimamisha mauti. Na ndiye alikufa, watu wa Wayahudi wakamuua, akafika kule mbinguni, kule kusimu, akashinda mauti. Nasi tunahitaji tushinde kutoka leo in Jesus name. Hallelujah. Jina la Bwana liinuliwe. Mungu amekupatia kifunguo, lakini wewe uliweka, ulienda ukaficha. Ulipewa kifunguo ukaenda ukawe uitumii. Na ndio unaona watu wengi sana wanapitia maneno mazito sana katika maisha. Unafungua masikio yako, unaambiwa maneno ya mtu fulani, unachafuka moyo.
Funga moyo wako kutoka leo in Jesus name. Hallelujah. Hale maneno unapewa, funga moyo wako from today Jesus name. Hallelujah. Unakuta wewe unafungulia roho yako watu wote. Mtoto wangu anakulanga mpaka anaanguka. Mtoto wangu. Mtoto wangu anakuanga number 1 wa class. Watoto wangu walienda ng'ambo, walienda Amerika. Watoto wangu. Akivaa nguo kama hiyo, we, anakuwa mzuri sana. Mtoto wangu, mtoto wangu. Hallelujah. Hallelujah. Jina la Bwana liinuliwe. Funga moyo wako kutoka leo, ufungulie Kristo pekee. Funga masikio yako leo in Jesus name, because God has given you that power and authority juu ya mwili wako. Mungu amekupatia authority, ni wewe uitumii. Wewe unakaa kama mtu, wewe umepewa na Kristo a very big gun iliyo kubwa sana, inaweza ni kama bomu, lakini unatishua na chokora na mawe mpaka unatoroka. Wakristo wamekuwa na shinda kubwa sana. Matendo ya Kristo ya Wakristo imekuwa shinda. Wanashindwa kuenenda because wanashindwa kufunga hata miili yao. Wanashindwa kufunga ndimi zao. Wanashindwa kufunga njia zile zilizo mbaya. Unakuta Mkristo huwezi kujua tofauti. Wajua wale wanaweza kutuambia ukweli ya vile uko wewe umeolewa, bwana yako anaweza kutuambia vizuri sana. Niko hene uturaga utuhenagia uria wi muhonoku, no muthuri waku ni akũĩ biũ. Halo, jina la Bwana liinuliwe. Hallelujah, hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah, hallelujah. Blessed be the name of. Nyinyi ni watu wamebarikiwa in Jesus name. Hallelujah. Pokea the power and authority from today in Jesus mighty name. Hallelujah. Pokea kifunguo in Jesus mighty name. Hallelujah. Vifunguo vya aina nyingi. Paulo na Sila waliwekwa katika gereza. Hallelujah. Wakajua hapa sasa ni maombi ndio tufunguliwe because milango imefungwa na nje na sisi tuko ndani. Lazima Mungu atupatie knowledge. Maandiko inasema watu wangu wanapotea sababu ya nini? Ya kukosa nini? Maarifa. Tunapotea kwa ajili ya kukosa maarifa. Paul akawekwa gerezani. Akasema wakati aliwekwa gerezani, mlango ikafungwa, wakafungwa miguu, wakafungwa mikono, milango ikafungwa na nje. Walikuwa wanafunga, wanatoka, anafunga, anafunga, anatoka. Wakatoka wakaenda askari, akaenda huko nje. Na because Paul na Sila walikuwa wamepewa kifunguo na Kristo aliye hai, ndani ya akili ya wale maskari and authority ya ulimwengu walikuwa naona ya kwamba hawa watakaa hapa mpaka kesho, turundi tuwashike, tuwatoe, twende tuwaue. Paul alikuwa na knowledge ya kutosha ya Kristo. Wakaona sasa si maneno ya kushinda fungua, fungua, fungua mlango, fungua, fungua mlango, fungua, fungua mlango, fungua. Haleluya. Wakaona sasa ni kuimba. Wakaimba fungua mlango, fungua, fungua mlango, fungua Yesu, fungua. Nasema fungua, fungua Yesu, fungua, fungua mlango, fungua, fungua mlango. Mlango ikafunguka, ilifunguka na nje. Haleluya. Wakaomba. Maandiko nasema wali praise and worship. Hii tunadharau. You know, kuna vitu nyingi sana unaweza kufanya na kuimba pekee. Just music. Mashaitani waondoke waende. Milango inafunguka. Mara nyingine hata bandara ukuja hapa kanisani, Na Mungu kila anataka just upraise jina lake, umtukuse na umwabudu. Bwana Yesu, wewe ni Mungu wangu, nasema Baba, ninatukuza jina lako uliye mbinguni. Baba, nisikie, nisikie Mungu wangu, nisikie na kwa